سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد، يا خافي اللطف الذي ماشي لحكمه راد، ربي سواك ما حد على المكروه بايحمد، يا قبلة الآمال يالله يا من رحمتك ماشي لها ميعاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. La tahzan, sihuzunike. Karibisha tena kwa mara ya pili au mara nyingine. Ukitaka kuwa furahani daima, ishi na watu kwa uzuri sana, bali kujipamba na tabia njema ni sababu ya mtu kupata mazuri, ni sababu ya mtu kuishi vizuri na watu, ni sababu ya kupata saadatu darain, mafanikio ya dunia na akhera. Bali hizi tabia njema mtu akijipamba nazo ni sababu ya kupata nyumba peponi. Zipi faida za mtu kuwa na tabia njema? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana na kutusisitiza kutuambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilia mume mwenye tabia njema, mume mwenye dini, muozesheni. Na musipofanya hivyo, takun fitnatun wa fasadun fil ardi, kutakuwa na fitna, kutakuwa na ufisadi mwingi katika ardhi. Mume ikiwa hana akhlaq, hana dini, hana tabia, hakuna maisha ya ndoa hapo, takuwa kila siku ni ukorofi. Lakini mume mwenye akhlaq, mume mwenye dini, maisha ya ndoa yatakuwa ni mazuri. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika sababu za mke kuolewa, tunkahul mar'atu li arba, kwa mambo manne: li jamaliha, kwa uzuri wake, wali hasabiha, kwa nasaba yake, walidiniha, na kwa dini yake, kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa nasaba yake na kwa dini yake. Mtume sallam akatwambia fadfar bidhati dini, angalia sana dini, taribati yadaka, utapata baraka mkono wako. Mwanamke mwenye akhlaq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza kwamba yeye amekuja kamilisha tabia njema, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumilizwa ili kuja kukamilisha tabia njema. Tabia njema zilikuwa kabla ya Uislamu kama ukarimu, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kukamilisha tabia njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa mtume ana tabia njema, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una tabia njema. Ni ipi tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sana pale alipotwambia ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatiliza jambo ovu unapolifanya fatiliza na jema litalifuta. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, natangamana na watu, naishi na watu kwa tabia njema. Anas ibn Malik asema nimeishi, nimekuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10, hakuna hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia wewe kwa nini umefanya hivi, mbona hukufanya hivi? Hajajaribu kunikaripia hata siku moja. Alikuwa ni mtu mwenye akhlaq, mtu mwenye tabia njema. Katika mambo aliyotuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutueleza, alituambia kuwa mtu aliye na ukamilifu wa iman ni yule mwenye tabia njema. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Mwenye tabia njema na aliyekamilika na imani katika watu wote ni yule mwenye tabia njema, na mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa wake zake, na mimi Mtume akasema ni mbora kwa wake zangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba mtu kuipata daraja kubwa, kumbe sababu ni kuwa na tabia njema. Sababu za mtu kuinuliwa daraja ni mtu kuwa na tabia njema. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anna almu'min la yudriku min husni khuluqihi darajatu saim alqa'im. Muislamu hupata daraja ya kuinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hupata daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, daraja ya mtu aliyefunga kisha usiku akasimama kusali qiyamul layl au tahajjud, huyo mtu ana ajri kubwa. Daraja hiyo ameipata sababu ni nini? Kwa sababu ni tabia zake njema. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika mambo ambayo yanafanya mizani ya mema yetu kuwa yanafanya mizani iwe nzito ya mema yetu, kumbe ni tabia njema. Ukitaka mizani ya hasanati zako, ya mema yako yote unayoyafanya iwe nzito siku ya Kiyama, basi jipambe na sifa hizi. Sifa ya kwanza miongoni mwa hizo sifa ni nyingi: kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili ni mepesi kwa ulimi, ni mazito katika mizani ya mema yako na yampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo si mengine, dumu katika kusema subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ukitaka mizani ya mema yako yawe nzito, basi jipambe na tabia njema. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in fi mizani alabdi yawm alqiyama ahsanu min husni khuluqihi, hakuna jambo yenye kuifanya mizani ya mja kuwa nzito siku ya Kiyama ila ni mtu kuwa na tabia njema. Ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi al-mu'min yawm al-qiyamati min husni al-khulqi. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia, hakika yule mtu atakayekuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupata manzila na kupata daraja siku ya Kiyama na kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yule mwenye tabia njema. Mtu atakayekuwa na tabia njema, waonaje hivi sasa uambie utakuwa na mheshimiwa fulani, mtakuwa karibu kabisa, bila shaka utakuwa na raha, utavalia vizuri, utakuwa katika hali nzuri, utajisikia vizuri, utaona fahari kubwa baadhi ya watu. Huyo ni mwanadamu tu duniani. Je, ambaye ni mbora, khairul khalqi, khairu khalqillah, mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Habibullah, kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe naye karibu, bali raha itakuwa ni zaidi. Asema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye tabia njema, inna min ahabbikum ilayya wa akrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa, yule ambaye atakuwa ndio nampenda zaidi kwangu mimi na atakayekuwa karibu na mimi katika makao siku ya Kiyama, atakayekuwa karibu naye, ahasinakum akhlaqa, ni yule mbora wenu katika tabia njema. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika mambo ambayo kwamba yataingiza watu sana peponi, mambo mingi yatakayoingiza watu sana peponi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna taqwallahi wa husnul khuluq, mingi yatakayoingiza watu peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuwa na tabia njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasema kuwa yeye ndiyo atakayekuwa mdhamini. Mdhamini wa nani? Mdhamini wa yule atakayekuwa na tabia njema, atamdhaminia kupata nyumba ya hali ya juu peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Ni pepo iliyo kubwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nitakuwa mdhamini, mimi nitamsponsor mtu atakayejipamba na sifa hizi. Ana zaimun bibaitin fi rabadhil janna au hawlaha liman taraka almiraa waljidala wa in kana muhiqa. Kwa yule mtu atakayeacha mijadala mingi isiyokuwa na maana, Mtume asema mimi nitamdhaminia nyumba, yani pembezoni mwa pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, wa bibaitin fi wasatil janna, na nyumba katikati ya pepo, liman taraka alkadhiba wa in kana mazihan, kwa yule mtu atakayewacha uongo hata kama ni mzaha. Hiyo ni nyumba ya pili. Nyumba ya tatu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaahidi kuwa yeye atakuwa sponsor, tamdhamini Nyumba itakayokuwa juu kabisa peponi. Pepo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ardi samai wal ardi uiddat lil muttaqin. Na nyumba ataipata a'la aljanna, juu kabisa katika pepo. Kwa mtu gani? Liman hassana khuluquhu, kwa mtu atakayekuwa na tabia njema. Katika tabia njema ni as-sidqu wal amana, ni nyingi sana. Miongoni mwa hizo tabia njema ni mtu kuwa na ukweli na mtu kuwa na uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za ujahilia aliitwa as-sadiqu al-amin, mkweli kisha muaminifu. Ukitaka kumpa mtu kazi, kumwajiri, tafuta mtu mwenye tabia njema, hasatan mtu aliye na uaminifu na aliye na ukweli. Akikosa uaminifu atakuharibia kazi yako. Nabii Musa alayhi salam, baada ya kuwasaidia mabinti mabanati wale, akaajiriwa, kisha akaambiwa baba yao amwajiri Nabii Musa alayhi salam, istajirhu, mwajiri, mpe ajira, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mbora wa yule utakayemwajiri na kumpatia ajira ni mtu mwenye nguvu kisha na mtu ambaye ana uaminifu. Kwa sababu mtu akikosa uaminifu, bila shaka kazi hataifanya ipasavyo. Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa ni rafiki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijulikana kwa sifa ya ukweli. Katika mambo yatakayotuingiza sisi pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna jambo ambalo kwamba mtu akidumu nalo kulifanya angoje kufa aingie peponi. Jambo lenyewe ni kuisoma Ayatul Kursi. Mwenye kudumu kuisoma Ayatul Kursi baada ya kila sala tano angoje kufa ingie peponi. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man karaa Ayatul Kursi fi duburi kulli salatin lam yahillu bainahu wa baina dukhulil janna illa al-maut. Mwenye kuisoma Ayatul Kursi baada ya kila sala tano hakuna linalomzulia yeye kuingia peponi isipokuwa angoje kufa aingie peponi. Katika mambo ambayo kwamba yatamnufaisha mtu anapokufa, anapoondoka na kwenda mbele za haki, ni mambo saba au moja katika mambo saba. Haya mambo saba yamekuja itafsiri ile hadithi, idha mata ibnu adam inkata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akaitafsiri akasema, katika mambo yatakayomnufaisha mwanadamu, inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jambo la kwanza, masjidun banahu, ni msikiti aliujenga. Jambo la pili ni baitul libni sabili banahu, nyumba kwa wasafiri waliokatikiwa na safari wastiriki akaijenga. Kisima alichimba. Jambo la tatu. Jambo la nne, ilmu ya dini alisomesha, alisoma na akaifundisha. Jambo la tano ni msahafu aliurithisha. Jambo la sita ni mtoto mwema aliyemwacha atamwombea dua, aliyemlea malezi mazuri. Na jambo la saba na la mwisho ni sadaka aliitoa katika uhai wake na afya yake, basi baada ya kufa itamfikia vile vile, thawabu ziendelea. Ametoa sadaka katika kujenga msikiti, kujenga markaz Islami, thawabu zinaendelea mpaka kusimama kwa kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanamke masharti manne kuingia peponi. Ni yapi hayo masharti manne? Tupate pumziko fupi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair walil hadithi baqiya.
سلمت لك أمري ولك في حكمتك مقصد.
سلمت لك.